Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu ni Alex Mavindi kutoka hapa kamera ya mwandishi. Lengo langu ni moja tu, kuhakikishia kwamba haupitwi na habari zote ambazo zinajiri kutoka pande zote za dunia, na lazima nikufikishie hapo kiganjani mwako katika smartphone yako. Lengo ni kuhakikisha kwamba unajua ulimwengu kuna kitu gani na mambo gani ambayo yanaendelea ulimwenguni. Sasa bila kupoteza muda bwana, kamera ya mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulika mwanadada wa kuitwa Wema Sepetu, Wema Sepenga. Na imani ninapomuelezea Wema Sepetu na umuelewa kidogo, hata kama humuelewi kwa sana, lakini kuna namna unaweza ukawa unamuelewa mdada huyu. Kwanza aliweza kushiriki Miss Tanzania na akashinda, lakini pia mwanadada huyu ni maarufu hapa nchini Tanzania, nikimaanisha 255 Bongo Dar es Salaam, au sio? Kwa ni maarufu sana na ni mtu ambaye si mgeni masikioni mwa watu. Hata kwako pia natumai utakuwa sio mgeni sana kumsikia mwanadada huyu. Sasa kamera ya mwandishi leo imeweza kumulika Wema kuhusiana na akaunti yake bwana ya Instagram. Akaunti yake imefanya nini? Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa kamera ya mwandishi. Kama nilivyokuambia, lengo letu ni kukuhakikishia kwamba haupitwi na habari zote ambazo zinajiri kutoka hapa kamera ya mwandishi. So waambie ndugu jamaa na marafiki wafanye hivyo ili wasiwe wanapitwa na habari kutoka kamera ya mwandishi. Kamera ya mwandishi imeweza kumulika Wema bwana kuhusiana na akaunti yake hiyo ya Instagram. Habari kamili ni kwamba Wema Sepetu kwamba ati Wema Sepetu amefilisika au kuna jambo nyuma ya waganga wa kienyeji ambao ameamua kuwatangazia huduma za kwenye ukurasa wake wa Instagram. Labda tuelezane tu kwamba Wema siku hizi kuna shida gani ambayo imemkuta, maana ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram anaposti posti sana mambo ya hizi matangazo ya waganga kienyeji. Ni kwamba amefilisika, ni kwamba mambo yameyumba sana kiasi hicho, au inakuwaje? Sisi hatuwezi kujua. Sasa kitendo hicho ni kama kimemponza Wema baada ya baadhi ya watu kuonesha masikitiko yao kwamba mlimbwende huyo kujihusisha na matangazo hayo ambayo malipo yake ni kiduchu. Yaani Wema amefikia hatua ya kubangaiza shilingi 20,000 kwa waganga wa kienyeji. Inasikitisha, aliandika mtu mmoja kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Sasa mbali na kufuria wanakomhusisha nako, wengine wamekwenda mbali kwa kuwaponda baadhi ya waganga wa kienyeji kuwa huduma zao nyingine au huduma zao nyingi zimejaa harufu ya utapeli na kumuonya Wema asije kujikuta katika mtego huo wa matapeli. Lakini kwa mujibu wa tangazo la mganga mmoja kwenye ukurasa wa Wema linasema mganga huyo anatoa dawa ya mvuto wa mapenzi, kumvuta aliye mbali, kutoa utajiri, kumchochea mpenzi akupe unachotaka na kumfunga mpenzi wako asiwe na mpenzi mwingine. Sasa baadhi ya watu wanasema Wema anajizalilisha na hivyo kumtaka aachane na matangazo hayo ya hao waganga wa kienyeji kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na mtu maarufu kama nilivyokuambia, kwa sababu Wema unapotaja jina la Wema Sepetu basi lazima utakuwa kwa namna moja ama nyingine unamjua, hata kama sio kwa ukubwa basi unamjua. Kwa wanazengo bwana akaona mbona kama dada yetu anapotea hivi kwamba ni shida zimemzidi kiasi kwamba ndo achukue matangazo hayo ya 20,000 20,000 kweli. Una maoni gani kuhusiana na hilo bwana? Kwamba Wema siku hizi bwana kaamua kupost hadi matangazo ya waganga kienyeji, kwamba kuna kitu gani behind the scene, kwamba anatafuta naye msaada kupitia waganga hao amsaidie aweze kuwa katika topu au kupanda juu zaidi, au ni kitu gani ambacho sisi hatukijui? Dondosha comment yako hapo chini, lakini kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa kamera ya mwandishi. Jina langu ni Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe ndugu yangu, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zote ambazo zinajiri kutoka pande zote za dunia. Nikutakie muda na wakati mwingine, asante na kwa heri, lakini usisahau kudondosha komenti yako hapo, au sio? Bye bye.